Hivi mwanangu, we kazi yako nini? Manake mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba kila update za mastaa zinakudondokea. Naitwa Danzo, ndio maana wananiita Mr. Updater. Asante kwa DSTV na Vunja Bei wametusogeza karibu ya mimi na wewe. Anyways, moja kati ya story kubwa hapa katikati ilikuwa ni story ya Mzee Yusuph kutaka kuingia ama kurudi tena kwenye muziki wa taarabu. Let me take you back a little. Mzee Yusuph aliwahi kutangaza rasmi kabisa kutemana na muziki na kuamua kudedicate maisha yake kujipeleka kabisa masuala ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, na hiyo ilianza baada ya Mzee Yusuph kurudi upande wa Mungu zaidi na kutemana na hizo biashara. Akatangaza kwa media houses kustopisha kabisa kucheza muziki wake, na waliokuwa wanamiliki CD ya baadhi ya ngoma zake wavunjevunje na kutupia mbali. Umeelewa? Watu walikuwa kama hawajaelewa hivi, lakini baadaye walielewa baada ya kuona maisha 100% ya Mzee Yusuph yamekuwa dedicated kwenye kumtumikia Mwenyezi Mungu. So baadhi ya media houses zikatemana na kucheza muziki wake, na washikaji wengine kama mimi ambao tulikuwa tunamiliki CD ya Mzee Yusuph tukaivunja vunja na kuitupa jalalani. Sio story kabisa. Story ni kwamba kumekuwa kuna story za kwamba Mzee Yusuph anataka kurudi tena kwenye muziki, na story zinasema anataka kurudi na kuendeleza lile gurudumu la kufanya muziki wa taarab. Story ambazo zimewashtua watu wengi na kila mtu kuwa na maoni yake ya nini anataka kukisema. Huyu hapa muigizaji lakini pia msemaji wa Instagram anafahamika kama Mwijaku, likamdondokea swali la kwamba yeye amepokeaje taarifa za Mzee Yusuph kutaka kurudi kwenye game ya Bongo. Yes, hapa tunasema Bongo Flava. Okay, kwenye game ya taarab, ambapo Mwijaku alidai kwamba amehuzunishwa sana, ambapo Mwijaku akifanyiwa interview na Wasafi TV alidai kwamba amehuzunishwa sana na taarifa hizo hapo, kwa sababu Mzee Yusuph alifanikiwa kutoka kwenye dunia hii ambayo tunaishi na kurudi na kumrudia Mwenyezi Mungu kwa ukubwa zaidi, na kitu ambacho kila mtu anatamani kukifanya. Na hakuishia hapo, Mwijaku aliendelea kusema kwamba anachomuomba Mzee Yusuph ni kwamba aachane kabisa na huu muziki wa kidunia, na kama anataka kurudi kufanya muziki basi arudi na kufanya muziki wa kaswida ambao ni muziki pia ambao unamtukuza Mwenyezi Mungu. Aliendelea kusema kwamba kuna kitu gani kigeni ambacho Mzee Yusuph hajafanya ambacho pengine anataka kurudi kwenye game kukifanya. Ni bora tu aimbe zake kaswida. Anasema kwamba yeye alivyosikia taarifa hizo alisikitishwa sana na aliamua kumDM Mzee Yusuph ampe namba zake ili ampe ushauri wa kuachana kabisa na biashara ya kufanya muziki huu wa taarab na kurudi, kama anataka kurudi kufanya muziki basi arudi afanye zake muziki tu wa kaswida. Mwijaku anadai kwamba hakuna mtu asiyetamani kufa akiwa anaipambania dini. Hata yeye pale alipo anatamani kufa akiwa anaipambania dini, kitu ambacho Mzee Yusuph tayari alikuwa amejitengenezea mazingira mazuri ya kufa akiwa anaipambania dini. Mwijaku anasema hata yeye leo anatamani kutoka, sema tu ndo mishemishe za maisha, lakini anatamani kuacha kabisa kila anachokifanya na kuipambania dini mpaka siku ambayo pumzi yake ya mwisho inachukuliwa na Mwenyezi Mungu, na ni kitu ambacho Mzee Yusuph alikuwa tayari amefanikiwa. Aliendelea kusisitiza swala la Mzee Yusuph kumuomba aimbe kaswida, huku akidai kwamba Mzee Yusuph kama ataimba kaswida basi yeye kila CD ya kaswida ambayo Mzee Yusuph ataimba atanunua CD laki na atafanya promotion ya CD hizo bure kabisa katika vipindi vyake vyote ambavyo anavitangaza na katika mitandao yake ya kijamii. Aliendelea kusema kwamba anatamani awe kama Mzee Yusuph, yani anatamani na yeye afanikiwe kutoka kule ambako yupo na kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa ukubwa zaidi. Aliongeza kwamba alisikitishwa na kuumizwa sana, na hata hivyo pia alipata hasira nyingi sana baada ya kusikia kuwa Mzee Yusuph anataka kurudi kwenye muziki, na aliendelea kusema kuwa hasira ambazo amezipata anaweza akajikuta anampiga makofi Mzee Yusuph. Aliongeza kuwa siku atakayokuja kujua studio ambayo Mzee Yusuph ana record, basi wamiliki wa studio hiyo watamfunga kwa kile ambacho atakifanya. Mofadha, Mzee Yusuph aliulizwa kwamba wale washikaji ambao walivunja vunja CD na washikaji wengine ambao waliacha kucheza muziki wake, ikitokea Mzee Yusuph amerudi kwenye taarab wampe adhabu gani? Alisema kwamba wanachotakiwa kufanya ni kuacha kabisa kucheza muziki wa Mzee Yusuph, wasiucheze kabisa, wasiende kwenye matamasha yake, na hapo ndo watakuwa wamemkosha. Wasiende kwenye matamasha, wasicheze muziki wake kabisa, kwa sababu atakuwa amewakosea na kuwafanya kuwa watoto wadogo. So haya hapa ndio alikuwa majibu ya Mwijaku kuhusiana na swala zima la Mzee Yusuph kutaka kurudi kwenye muziki wa taarabu. Kwa mfano mwanangu, ikiwa ni kweli Mzee Yusuph anarudi kwenye muziki wa taarabu, nini itakuwa take yako? Nini itakuwa comment yako? Niwekee hapo chini, mimi napita nayo kama siku ya kwanza. Don't forget kwamba kujiweka karibu na sisi ni kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, and kuwa karibu na sisi kwa kuwa na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook na Sam ni SamMisago, Twitter SamMisago and Instagram ni SamMisago kwa jina hilo hilo moja.